Unachotakiwa kujua kama ulifikiri kuanzishwa kwa Chama kwenye kikosi cha Young Africans na mazoezi yaliyofuata wiki iliyopita kulimaanisha kuwa yeye ni mchezaji wa timu hiyo, basi huko mbali sana. Taarifa mpya zinasema kuwa Chama bado hajamalizana na Simba, ambayo imeonekana kuwa ngumu kulitatua suala hilo kwa amani, hivyo kumlazimu mchezaji huyo kutafuta suluhu katika ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Mwananchi imeelezwa kuwa hadi sasa hivi Simba hajampa Chama barua ya kumwachia licha ya mchezaji huyo kumaliza mkataba wake nao. Chama aliyejiunga na Simba mwaka 2018 akitokea Lusaka Dynamos ya Zambia aliachana na klabu hiyo mwishoni mwa msimu uliopita baada ya mkataba wake kumalizika na kutambulishwa na Yanga Julai 1 mwaka huu. Waraka huu unaelewa kuwa kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya TFF itakutana katika ofisi za TFF zilizopo Ilala, Dar es Salaam kujadili kesi kadhaa zilizopo mezani kwao. Chanzo chetu cha habari kilieleza kuwa miongoni mwa mambo yatakayojadiliwa leo ni pamoja na Simba kushindwa kumpatia Chama barua ya kumwachia rasmi ili haidhinishe rasmi kujiunga na Yanga, huku taarifa zikieleza kuwa upande wa mchezaji huyo umewasilisha malalamiko yake. Mpaka sasa Simba hajampa Chama barua ya kumpa uhuru baada ya kumalizika kwa mkataba wake. Swali hili limeshafikishwa kwenye kamati na ni miongoni mwa yatakayojadiliwa katika kikao cha leo Jumanne TFF, kilisema chanzo hicho. Mbali na suala hilo la Chama, pia kamati hiyo itakutana leo kujadili sakata la beki Lameck Lawi ambaye Simba inadai imemsajili kihalali, huku Coastal Union ikisisitiza kuwa hakuna mpango huo. Lawi anadaiwa kusajiliwa na Simba huku waajiri wake Coastal Union wakikiri kuwa bado ni mchezaji wao, hivyo kupelekea timu iliyomnunua kuwasilisha malalamiko yake kuhusu usajili wake. Mwenyekiti wa kamati hiyo Saidi Sud alithibitisha kuwa watakutana kujadili kesi zote zilizowasilishwa kwenye kamati yao. Kikao kitafanyika kesho, ambayo ni siku ya leo Jumanne, lakini siwezi kuthibitisha kesi zipi ziko mezani kwetu kwa sababu huwa tunakutana nazo siku ya tukio. Kuhusu Lawi, mimi nimesikia sawa na wewe, alisema na kuongeza, kamati yetu ni sawa na mawakili walioko mahakamani wanaoshughulikia kesi ambazo hawajawahi kuzisimamia, tofauti na zile ambazo zimesikilizwa na kupewa tarehe nyingine. Sud alisema watakutana kupitia pingamizi mara baada ya usajili kufanyika ili kurekebisha dosari zote. Kasoro katika masuala ya usajili si jambo la kawaida. Tunakutana ili kubaini tatizo liko wapi ili kuhakikisha mambo yanafanyika kwa usahihi, aliongeza pia. Licha ya Lawi kusalia nchini wakati Simba ikiwa nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Magori alikiri kuwa ni mchezaji wao huku wakisubiri maamuzi ya kamati baada ya kuwasilisha malalamiko yao. Alisema Lawi ni mchezaji wao tangu walipokamilisha taratibu zote za malipo ya ununuzi wake, lakini ghafla mambo yakawa tofauti na sasa wanasubiri maamuzi ya kamati, hivyo hawawezi kuzungumzia zaidi. Msimamo wetu Simba ni kwamba Lawi ni mchezaji wetu, japo tunasubiri maamuzi ya kamati na yakitofautiana tutakata rufaa kuhakikisha haki inatendeka, alisema Magori. Hii ni Abdoulystory na mimi ni Abdul Juma. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia usisahau kushare kwa wengine. Tufuate katika kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii TikTok, Twitter, Instagram na Facebook, Abdoulystory.